Taarifa za uhakika ambazo pengine zitakuwa zimewastusha mioyo ya wadau, kwa sababu tunafahamu kabisa hili ni dirisha dogo la usajili ambapo kuna baadhi ya watu huenda wakatemwa katika dirisha dogo la usajili kutokana wamekuwa wakifanya vibaya, hata Mapinduzi wamekuwa hawamridhishi kocha kwelikweli. Nafahamu kabisa Dar es Salaam Young Africans jana walitua mchana mchana katika nikizungumzia boti za pale Zanzibari, kutoka Zanzibari kuja Dar es Salaam pale mitaa ya nikizungumzia stendi kabisa ya boti, ambapo tulishuhudia tukio zito kwelikweli. Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalumu, gari liliweza kumwacha mara baada ya kufanya interviews na waandishi wa habari maeneo ya pale. By the way, niko hapa na full majina ambayo huenda wakatimuliwa katika dirisha dogo la usajili kutokana wamekuwa hawafanyi vizuri kwelikweli. Namba moja ni Jesus Moloko Ducapel, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwelikweli, hususa msimu ambao pengine naweza siusahau ni msimu 2022 2023 ambapo waliweza kutamatisha vizuri kwelikweli wakiwa wamepata medali ya kombe la shirikisho. Mwingine ni Zawadi Mauya, naye huenda akatimuliwa katika dirisha dogo la usajili kwa sababu wamekuwa hawamridhishi kocha na wamekuwa wakifanya vibaya kwelikweli. Michomo mingi amekuwa akiifanya sana Zawadi Mauya. Mwingine ni Ngushi, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa hawafanyi vizuri, striker ambaye namna moja ama nyingine inaonekana kwamba kocha ameonekana kwamba huyo Ngushi haingii katika mifumo ambayo binafsi kocha anaitaka, so amekuwa hafanyi vizuri, naye huenda akatimuliwa katika dirisha dogo la usajili ambapo limeanza tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka jana 2023 na kutamatika mwaka huu tarehe 15 mwezi wa 12 tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. So zimekuwa zikibakia siku chache kwelikweli, na kiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. By the way, Kibwana Shomari naye huenda akatimuliwa, na huyu wanasema kwamba kazini kwangu kuna kazi, basi kweli kuna kazi bwana, naye huenda akatimuliwa katika dirisha dogo hili la usajili. Gift Fred ambaye ni miongoni mwa mabeki ambayo wamekuwa wamepigwa promo kubwa sana katika Dar es Salaam Young Africans, lakini pia uwezo wake naye umekuwa huko ni mdogo kwelikweli, so huenda naye akatimuliwa katika dirisha dogo hili la usajili. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Skudu Manoka Makudubela ni miongoni mwa wachezaji ambao promo yake imekuwa kubwa kwelikweli. Namba 6 tunafahamu kabisa, tumeambiwa kwamba ana mashuti, lakini pia hakuna kile ambacho amekionyesha kwa kocha Miguel Gamondi, ambapo binafsi amemwamini na kumwingiza katika kikosi cha Mapinduzi, lakini pia amekuwa akionyesha vitu hafifu kweli kweli. Sasa namba ya mwisho ni Mkude, Jonas Mkude. Tunafahamu kabisa ubora wake kipindi yupo Simba Sports Club alikuwa yuko fresh kabisa. Sasa hivi toka amejiunga na klabu ya Yanga Africans ameonekana kwamba hajamshawishi Mwargentina huyo kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina. By the way, ni swala kubwa kwelikweli la kufikiria kwa nini kile ambacho Miguel Gamondi anakihitaji, lakini pia vijana wameonekana kwamba hawavifanyi. So kuna namna ambavyo huenda wakapewa mkono wa thank you kwa ajili kupisha wadau waingie katika dirisha dogo la usajili ili kuendelea kufanya makubwa kwelikweli, kwa sababu ndoto za Young Africans ni kufika makundi, wameshafika, lakini pia zama sasa hivi kufika robo finali, kuendelea kupeperusha bendera kwelikweli. Katika kundi lao wamekuwa ni waomba Mungu bwana, kuomba Mungu kwamba kuna baadhi ya watu kama Sel Beldadi watoke ili mradi wenyewe wa Al Al na Young Africans waweze kupata nafasi nyingine ya kukutana robo finali na kuonyesha kipaji chao kinakuwaje. Na tunafahamu kabisa soon as possible michuano hiyo itaweza kuanza kama sijakosea ni mwezi wa pili au mwezi wa tatu kupisha kalenda ya FIFA ama kalenda ya kafu katika hatua ya AFCON. Tunafahamu kabisa AFCON rasmi itaanza tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 mara baada ya kutamatisha dirisha dogo la usajili, ambapo kwa hapa Tanzania linatamatika tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Chini ya rais wa TFF, Tanzania Football Federation, yani Wallace Karia, ambapo makao makuu yake yapo pale Karume jijini Dar es Salaam, Tanzania. Una mtazamo gani kwa kile ambacho nimekupa full stories na full names zote ambazo huenda zikapigwa chini katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo kimsingi soon as possible linatamatika kibabe kwelikweli. Mimi naitwa Presenter Rich, hii ni Rich Media. Usisahau kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Tuzidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.